Kile ambacho ameweka Mungu ndani yako inawezekana si very unique, kwamba hakuna mtu mwingine anacho hicho. Utatembea kote duniani, wewe hakuna photocopy ya kwako mahali kwingine. Sasa kuna wakati inawezekana katika dhiki, katika tabu, katika maumivu, wengi tunajidharau, wengi tunajikatia tamaa, wengi tunajirudisha nyuma, wengi tunafika wakati tunaanza kujifananisha kama mama nani, baba nani, mjomba nani, lakini wewe una kitu cha pekee ambacho Bwana ameweka ndani yako. Sasa kile ambacho umeweka ndani yako, unajua kuna wakati majira, kuna wakati unainuliwa, unapelekwa kwenye position ambayo kuna mtu mwingine yuko pale pale ofisini, lakini katika jina la Yesu unaenda kushinda. Kunakuwa hakuna amani, lakini Bwana anakufanyia amani, kwa sababu Mungu angekuwa kwa kadiri wanavyofikiria wanadamu, unajua wote hapa tungekuwa tumefanikiwa kwa wakati mmoja. Mungu kuna wakati anamuinua X ili Y amuone Mungu kupitia X. Anaweza kukupeleka kwenye mambo ambayo leo kwako unaona yamechelewa sana. Mtumishi wa Mungu, nataka nikuambie kwa jina la Yesu, inawezekana unapitia kwenye changamoto moja ngumu sana. Mungu akiingilia kati vita yako, dakika moja yote yanaisha kwa jina la Yesu. Mungu akiingilia kati ya afya yako, inawezekana kwako unasema miaka 6 7 imepita, na watu wengine wanasema tuone kama atatoboa, lakini Mungu akiingilia kati dakika moja tu yote yanakwisha kwa jina la Yesu. Ya wengi tuna historia zetu hapa tunatembea nazo, na mtu akikuuliza unasema huu ugonjwa wa miaka 6, huu ugonjwa wa miaka 7, ili madeni haya ya miaka 8, miaka 20. Ndugu, inawezekana wasiwepo, lakini Kristo yupo, ataenda kukuinua. Kristo yupo, ataenda kukuponya. Kristo yupo, ataenda kukusaidia.